Nalo. Hata wafanye vikao havitafanikiwa, vitatawanyika tu, vitaharibika tu. Nakwambia hakuna aliyefanyia Mungu kikao akaishi, akaishi. Hebu sema tawanyika, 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 sambaratika kwa jina la Yesu. Hakuna aliyewekea Mungu kikao akafanikiwa. Uliza wana wa Israeli baada ya kumnungunikia Musa, uliza wana wa Israeli baada ya kumnungunikia kuhani ambaye anaitwa Haruni, waulize vile alifanya. Mungu aliwaambia wana wa Israeli pamoja na Musa, aliwaambia ondokeni mbele ya watu hawa, ondokeni mbele yao, mimi niwaangamize. Mungu akiamua kuangamiza anaangamiza kabisa, tena anaangamiza bila kujali ni nani na ana cheo gani na ana nini kwa serikali, yeye hataki kujua. Akaambia Musa, ondoka, watu hawa wamenishosha, niangamize watu hawa. Mungu akawaangamiza. Naamuru kwa jina la Yesu, wanaokaa kikao juu ya maisha yako, Mungu awaangamize, Mungu awaangamize, Mungu awaangamize, angamia kwa jina la Yesu. Ramakasokota. Hakuna aliyefanyia Mungu kikao akaishi. Sikiliza, matatizo yako, shida zako usiletee Mungu, siletee Yesu Kristo. Mwambie Yesu. Yesu alisema in the book of John 14:14, alisema hivi, ombeni lolote mtakalo kwa jina langu, nami nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Wewe unalalamika, unanung'unika, unanung'unika. Sikwambie, manung'uniko yako hayawezi yakakata kamba ya Mungu. Manung'uniko yako hayawezi yakazuia kusudi la Mungu ndani ya maisha. Nakwambia mwanangu, leo kwa jina la Yesu, kilichopangwa na Mungu hakitatanguliwa na mwanadamu, hakitatanguliwa na mchawi, hakitatanguliwa na mwanadamu yeyote, adui yeyote. Wewe sikilize, kuna mambo Mungu akiyapanga yanakuja kutimia wakati wake. Kile kinatakikana ni wewe ukaa kwenye position. Kama ni laini, hiyo laini ya wokovu kaa pale. Usichanganye wokovu na mambo yako, usichanganye wokovu na sigara na bangi, miraa, takataka, ulevi, uzinzi, bangi, usichanganye. Wewe kaa kwenye position, mwite Bwana usiku na mchana, mwite Bwana apatikanapo, mwite Bwana maadamu yu karibu, maana yeye yu karibu na wewe. Bwana yu karibu na wewe, Bwana yu karibu na wewe kuliko zile nguo umevaa. Bwana ukimuita atakuponya kwa uponyaji. Ukimwita kwenye shida ya ugonjwa anatokea kwenye sura ya uponyaji. Ukimwita kwenye shida ya njaa anatokea kwenye sura ya chakula. Ukimwita kwenye shida ya kiu anatokea kwenye sura ya maji. Ukimwita kwenye shida ya tatizo anatokea kwenye sura ya suluhu ya maisha. Yeye ni Mungu, yeye ni Mungu aliyekuwepo jana, yupo leo na atakuwepo. Biblia inasema Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele, hatabadilika. Wanadamu wakibadilika, Yesu yuko pale pale. Yesu habadiliki. Kusudi la Bwana halitabadilika. Alibadilika, alibadiliki. Haleluya! Yaani Mungu akipanga jambo lazima litimie, hata waende wapi hakitafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimekwambia vikao vinaweza kukaliwa. Amen. Vikikaliwa vile vikao hufutwa kazi. Naelewa eh? Vikao vinakaa, afutwa kazi, huyu hafanyi. Ukitafuta kwa nini hafanyi, wameweka mtu hao pembeni, anataka ingie kwenye position ya kazi. Kama ni kwenye kampuni, kama ni kwenye kampuni, wanataka mtu aingie kwenye kampuni, huyu tumemweka tayari. Kwa hiyo boss, yes, huyu jamaa haendelei vizuri, atupeleki poa. Kwanza juzi aliiba, na mwenye aliiba ni huyo anayeongea, lakini anachongea ndugu yake atoke kwenye position fulani ili mtu mwingine aingie pale, afutwe, afukuzwe, ashikwe kazi. Unaangalia unakuta within Short period of time without any reason, unapatiwa barua. Ukisoma ile barua, you are fired. Why? Why, boss? You are fired. Read your letter. That's the letter from the management. You are fired. Pack your things, move out of your company. Unakaa pale, unakuta there is no peace. Bwana Yesu asifiwe. Unafutwa. Wanaweka kikao pale, ndoa iharibike. Wanaweka pale, biashara ibilisi. Kuna watu wanaweka vikao. Kwa biashara ukikaanza, wanasema huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Wanaenda kukaa pembeni. Wanaweka kikao chao. Wanazungumza. Wakuu wa soko.